Bana, mezani tuko na video ya Aslay na tulikuahidini pia mara ya mwisho, mimi nakumbuka ilipo trend video ya Gigy Money kwamba hatutotumia huruma tena tulizokuwa nazo kwenye hizi video ambazo zinavujishwa za wasanii, especially video za ndani, sijui tuiteje hizi, lakini ni video za faragha ambazo wamekuwa wakiziachia wenyewe, kwa sababu mpaka mtu na record video kwa maana umetaka mwenyewe, si ndio eh? Sasa mimi na wewe inabidi tupate muda pia wa kuitazama, halafu tuwe na discussion kidogo, si ndio, kupitia hapa hapa Hot Chamber. So wakati sisi hapa tunafanya some discussion kwa ajili ya kuiachia hii video na ku play pia, kwa sababu hakuna doubt mi sidhani kama kuna mtu ambaye anakuwa anawaradhimisha hawa washikaji zetu wao kurekodi video za aina hii, ila mara zote utaona huruma za Watanzania, watu wakizungumza pia kwamba inakuwa sio utu na utulivu kuwadhalilisha. Yani sisi kuachia hizi video watu wakazitazama, tunaonekana kama tunawadhalilisha fulani hivi. Na nakumbuka na narejea kwenye kauli yangu ambayo niliitoa mara mwisho baada ya video ya Gigy Money ku trend sana yeye na brother anaitwa Chuma. Nilisema kwamba itafika time ambayo sisi hatutokuwa tunazungumza kwa huruma tena, kwamba eti maybe ilikuwa bahati mbaya, wakati umeshaona mara kadhaa madhara ya video hizi, kwa maana ya kujirekodi video za utupu, video za faragha and then kuzileta kwenye mitandao ya kijamii. No matter maybe umezileta kwenye mitandao, tufanye maybe sasa wewe umeamua kuiweka kwenye simu yako tu ya mkononi, nini faida yake? Ndugu yangu, kama upati muda wa kujifunza wakati wenzako wananyolewa wanasema za kwako tia maji, watakuwa wanakosea sana. Mbaya zaidi kwa ndugu zetu wasanii imekuwa ni fashion, ni watu wasiojifunza. Mimi nakumbuka moja kati ya video iliyo make headline sana na nilisema hello, kupitia hii sidhani kama wasanii wataendelea kurekodi hizi video. Ilikuwa ni ya Abaruti na jamaa anaitwa Devi. Mumewe huyu kipenzi mwenyewe anamuita hivyo. Wamekuwa pamoja muda mrefu. So juzi nimeona wapo kwenye quarrels kidogo wakibishana bishana, mwenyewe anasema ameibiwa bwana wake bwana. Licha ya matukio yote yaliyopita, na kwenye hii nchi yetu tumepitia kwenye hizi video na picha za aina hii kwa mara nyingi kidogo. Mimi nakumbuka moja kati ya video ambayo pia iliwahi kumake headline kwenye mitandao hii ya kijamii ni video ya Billnass pamoja na Nandy. Ilileta picha mbaya sana kwa ndugu zetu hawa wakiwa zao chumbani pale. Lakini pia video nyingine ambayo ilimake headline sana kutokea hapa Bongo Tanzania ni video ya msanii gani bwana, imenitoka hapa, lakini nakumbuka hii video pia ilimake headline sana bwana. Kuna baadhi zingine ni hizi ambazo zilivujwa za kina Kalisa na Wema. Vipo vitu vingi bwana ambavyo wasanii wanatakiwa kujifunza, lakini unawaza kwa sauti, hawa ndugu zetu wamerogwa na mtu gani? Kwa maana wanataka kutuambia mganga wao ni mmoja au ndio masharti yao yamekuwa ya aina moja, kwa sababu hakuna maana ya matukio kama haya kuendelea kutrend hapa Tanzania. Kila siku tukiamka mwaka mpya, basi tunakuwa na jambo jipya la kudiscuss kuhusiana na video mpya ambazo zinakuwa zimevujishwa. Hapa katikati tumeshuhudia baadhi ya video za kina Irene, tulishuhudia video ya aliyekuwa mkewe na Aslay ama mzazi mwenzake na Aslay. Bana, yeye pia kuna video yake ilimake headline sana bana. Nafikiri tunakumbuka vizuri. So kumekuwa na hizi mambo kwenye mitandao. Kuna baadhi ya watu wanasema hii ni tit for tat kwa sababu Tess Chocolate ambaye ni mzazi mwenzake na Aslay aliweza pia kutrendisha video ya aina hii. Wanasema Aslay pia ameona iwe tit for tat, si ndio? Yeye pia ameona ngoja kwanza na mimi nifanye yangu bana. Kwa Mange pale ameandika vitu vingi sana juu ya hii video akieleza mambo mengi sana, lakini kuna hii video unataka nitoe ufafanuzi kidogo hapa. Kuna huyu dada ambaye ana make headlines sana kwenye mitandao akionekana kwamba ndiyo muhusika anayetajwa kuhusika kwenye hii video. Lakini kwa wale ambao mmepata nafasi ya kuitazama, niseme sio tuliopata nafasi ya kuitazama, kwa sababu sio vitu vya kusifiana hivi. Mliopata nafasi ya kuitazama, tunasema huyu dada si yeye, yani ni watu tu mmebumbukiza vitu. Dada bwana mmoja anaitwa Lily amekuwa na trend sana, watu wakisema ni yeye alikuwa na bwana Isiaka Aslay, lakini tunasema si yeye kwa sababu si yeye kweli, au vipi bwana? Unaweza kuniandikia maoni yako pia sasa hivi tukawa tunaenda sawa tu kuhusiana na hii tabia ya hizi mambo za wasanii wetu, wakati video zinatoka hivi wanachanganyikiwa kweli kweli.
Kwamba zinachafua imeji zao, lakini unaweza ukanipa sababu na unafikiri kwa nini wanapata muda wa kurekodi hizi video wanapokuwa faragha, na je, sisi tunapochukua jukumu la kuzisogeza kwenu tunakuwa tunaferi wapi? Au ni basi tuendelee kuziacha tubaki nazo wenyewe? Tunaendelea kuangalia pia protokali za hapa na pale before ya kuachia hii video, kwa sababu tusije kuonekana sisi ndio wenye ugomvi na Aslay bana, wakati haya kayataka mwenyewe na video sasa hivi kila mtu ameipata na anaendelea kuitazama. In case maybe umevutiwa sana, basi ndio kwamba umeona mbona kama haiwekwi hapa, basi wewe endelea kuandika maoni yako tu. Unaweza ukaandika maoni kwa msisitizo ukitia na nambari yako hapo kwamba bwana, basi mnisaidie mie hapa nijitazamie peke yangu. Bana. Unafahamu kama serikali yetu imekuwa hairuhusu kabisa hizi mambo kusambaza, kutumiana wala kutazama. So sisi tunaendelea kupambana tuone kama tutapata nafasi. Mimi naitwa Saba, hapa inaitwa Hot Chamber.